Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kwa mara ya kwanza Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kuonekana, ambapo Uhuru Kenyatta ameonekana akiwa kule maeneo ya Ivory Coast, nazungumzia kule maeneo ya Abidjan, ambapo Uhuru Kenyatta anahudhuria ama ameelekea kule Ivory Coast kuhakikisha kwamba anahudhuria mkutano wa mataifa, ambayo mkutano huu unalenga kuzungumzia masuala ya kuimarisha usalama katika bara hili la Afrika. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Uhuru Kenyatta ameonekana wakati ambapo kuna mgogoro baina ya serikali ya Kenya Kwanza, wakati ambapo Rais William Ruto anaendelea kuzozana na naibu wake Rigathi Gachagua, ambapo Uhuru Kenyatta mara nyingi amepotea sana na amekuwa kimya kwa muda mrefu, lakini hii leo kuna video ambazo zimeweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii na vile vile picha ambazo zimeweza kumuonyesha Uhuru Kenyatta akitua katika taifa la Ivory Coast kule maeneo ya Abidjan, ambapo Uhuru Kenyatta atahudhuria mkutano wa masuala ya usalama wa kuweza kuimarisha usalama katika bara hili la Afrika na vile vile katika mataifa mbalimbali. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo sasa Uhuru Kenyatta ameweza kurejea tena, ambapo wengi wanajiuliza maswali chungu nzima. Je, mbona Uhuru Kenyatta hajaweza kuzungumzia swala la kung'atuliwa kwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ambapo Uhuru Kenyatta ameonekana kukua kimya sana kuhusiana na impeachment ya Rigathi Gachagua? Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba labda Uhuru Kenyatta akirejea Kenya ataweza kulizungumzia swala hilo la Rigathi Gachagua, ama unaona kwamba yeye hana haja na masuala ya siasa ya humu nchini?